Na je, mtazamaji wangu, unafahamu sajili au hata misamiati maalum inayoendana na matukio ya maandamano kama ilivyokuwa Jumatano wiki hii? Basi balozi wetu wa Kiswahili Frinary Kithinji anatupa hiyo hoja.
Jana tulishuhudia maandamano ambayo yalianza kwa amani tangu asubuhi, lakini baadaye baadaye tukaona tandabelua zimetanda, ghasia, fujo na vurumai kila mahali. Mngependa tuendelee hivyo kweli kama Gen Z?
Hapana.
Ungependa wewe?
Hapana.
Ungependa nyinyi?
Hapana.
Maandamano ilikuwa sawa,
Maandamano yalikuwa mazuri,
wahuni waliingilia wakaharibu.
Wahuni waliingilia wakaharibu. Mngependa basi serikali na kizazi Z mfanye vipi kwa pamoja?
Reconciliation.
Mfanye reconciliation eh?
Ndio.
Ili Kenya isonge mbele?
Ndio.
Hebu niambie dada, reconciliation kwa Kiswahili ni nini? Jaribu.
Amani haiji kwa mapanga.
Hebu jaribu.
Aha, ile kitu kukaa pamoja mnajadiliana.
Semeni maridhiano, mapatano, maelewano.
Maridhiano.
Ndio, mimi kama balozi wa Kiswahili najua kwamba amani haiji ila kwa njia ya upanga. Hata hivyo, tunaweza tukaketi chini Kenya yote, viongozi na kizazi na kila mmoja. Kumbuka wanasema Waswahili kwamba umoja ni nguvu, utengano ni nini? Udhaifu. Ama vipi? Pia wakasema jifya moja alinjiki chungu, jifya moja alinjiki nini?
Chungu.
Na zaidi ya yote kidole kimoja hakivunji chawa. Hapo vipi wa Kenya?
Hapo sawa.
Basi tuambia vipi wa Kenya wote mahali popote walipo? Kiswahili
kitukuzwe, kisifukuzwe.
Tena Kiswahili kitukuzwe.
Kisifukuzwe.
Nikiripotia runinga ipendayo NTV, makala ya NTV Mashinani, niite Frinary Kithinji Mwirigi, nikiripotia moja kwa moja kutoka Ruiru, kaunti ya Kiambu.